Evidence before them. Hawezi sema judge ako corrupt na hakuna evidence. So swali langu ni kama rais anajua vizuri kwamba judge 1 2 3 wako corrupt, kwa nini hajaleta evidence? Swali ya pili, inamaanisha vile waliamua kesi ya Aisha Jumwa aliwapea kitu na sisi hatujui? Vile waliamua ya Gachagua aliwapea kitu na sisi hatujui, ama kunaenda aje?
Wacha ajibu hiyo kwanza. Ni maswali tatu.
Okay, unajua we are discussing ni kama tunaishi Uganda.
Alafu
We are living in Kenya and we know our courts very well. The same same courts, hizi court ambazo ziko saa hii ndio zilikuwa zinakimbisha the time of Uhuru Kenyatta, zilikuwa zinakimbisha Aisha Jumwa mbio mbio. Sasa hizi courts zina lie the same bed with Aisha Jumwa. So hizi the judiciary in short, wacha ni jaribu kutengeneza hizi vitu zikuwe rahisi. Judiciary ina work hand in hand with the executive. Hakuna siku yenye judiciary itakuwa against the executive. During the time of Mwai Kibaki, wale watu wenye walikuwa wanaunga mkono Raila Odinga, they were corrupt. During the time of Uhuru Kenyatta, wale watu wenye walikuwa wanaunga mkono William Ruto walikuwa corrupt. During the time of William Ruto saa hii, wale wenye wanaunga Raila Odinga, they are corrupt. Oparanya si ndio anakimbizwa mbio? Fernandes Barasa si ndio anakimbishwa mbio? Mbona wakati Uhuru Kenyatta hakuwa anakimbishwa? Mbona sasa wanakimbishwa? Ndio nataka kuwadhibitishia ya kuwa the judiciary and the executive lazima zi work together either you like it or not.
Nani mheshimiwa, unajua utafanya maswali ikuwe mingi, tusibadilishe motion. Unasema watu wenye wanaunga Raila ni corrupt.
During the time of Mwai Kibaki they were corrupt.
Okay, saa hii wenye wanaunga Raila ni corrupt.
Yes, wenye wanaunga Raila ni corrupt kwa sababu ya
Aya. Okay, order, order, order. What about Gachagua?
Mr. Speaker, ndio nakueleza, hujanielewa.
What about Gachagua? Okay.
Wakati Uhuru Kenyatta, Gachagua si alikuwa anaendewa kwake asubuhi hata kama hajavaa manguo? Mbona sasa haendewi? Wakati Uhuru Kenyatta, Oparanya si alikuwa anazunguka hii Kenya mzima peacefully? Mbona saa hii Oparanya ndiye anaendewa kwa nyumba yake asubuhi? Mbona saa hii Simba Arati ndio watu wanakuja na bunduki kwake kumshika? Mbona hawakumshika siku za Uhuru Kenyatta? Mbona saa hii?
Okay, ajibu sasa evidence ya Ann. Umesema Ann?
Anne Amadi.
Okay.
Twende kwa Anne Amadi. The lawyer anasema kuwa ati Anne Amadi ameretire bila kesi. Anne Amadi ameretire karibu sijui ni 1 month ago ama ni 2 months. Anne Amadi wakati alikuwa mkubwa. Sikiza, wacha nimalize. Wakati Anne Amadi alikuwa bado anaendelesha hiyo mambo ya kukuwa registrar wa nini wa judiciary, alipatikana na scandal ya gold. Wakati alikuwa bado tu kwa hiyo kiti yake, alipatikana na scandal ya gold. Hiyo ni kwani alikuwa hiyo ni kesi. Mbona hiyo kesi ndio ilifanya akaresign? Ingekuwa sio hiyo kesi, sasa bado angekuwa registrar. Hiyo kesi ndio ilifanya akaresign. Na pia ilipata term yake ikielekea kuisha. But that case was the main reason ilifanya akaresign. Nikimalizia.
We, nani mwalimu? Kuna kitu inafaa tujifunze. Ukiona mbunge anajaribu tena kurudia kuuliza swali, which means hauja understand.
Wacha nimalizie kidogo.
So unaona huyu anabeba mkono, bado lawyer hajakuwa satisfy, haujamjibu vile anataka.
Kuna kitu nataka kumalizia.
Ndio wakuwe satisfied. Haya.
Kuna mbunge amesema ati Anne Amadi aliresign ya kwa sababu term yake ilikuwa imeisha. Hiyo ni uongo. Ukiwa kwa judiciary, the president ako na authority ya kukuongeza hata kama ni 2, 1 year kwa hiyo term yako. Anakuongeza. Anakuongeza. So Mr. Speaker, Anne Amadi aliresign kwa sababu alikuwa na kesi, alipatikana na kesi ya gold. So Mr. Speaker, nikimalizia, Mr. Speaker, ningependa kusema hivi ya kuwa namalizia,
Order, order, tafadhali.
namalizia. Nikimalizia ni kusema
Usimalizie, tuko na maswali mbili pale nyuma. Tafadhali.
haya basi, waulize.
Uliza. We nani? Swali yako hauna? Sawa.
Thank you, Mr. Speaker.
Nani?
Amesema niulize swali.
Eh, uliza.
Sasa acha niulize swali.
Sawa sawa.
Na ukishindwa kujibu, enda ulale.
Sawa.
Mr. Speaker, my fellow member,
Nani, tafadhali peana space.
My fellow member alituambia kwamba judiciary is independent.
Peana space.
I agree with him. Personally, I agree with him. Na akasema ya kwamba judiciary, once you are in a judiciary, you are not supposed to be in any political party according to the Constitution of Kenya. 100% sure. I agree with him. Now, the question is, our former president, Mr. Uhuru Muigai Kenyatta, hakuswear in those seven judges because of corruption cases. Ametuambia hapa that the current sitting president aliswear in those seven judges. Ukamuuliza swali, kwa nini alimuuliza aliwa swear in? Because of political interest. So Mr. Speaker, nikikuuliza swali, your leader ndiye anachukua judges akipeleka political, ni uongo? Si sasa yeye ndiye anachukua majaji akiwaleta kwa siasa. Sasa kama wewe unajichanganya hapa, unatuambia jaji hafai kwenda kwa siasa, tena huyu mtu anawaswear in anawaingiza kwa siasa. Sasa ni nani anapotesha judiciary? Mr. Speaker, wacha kutuchanganya, tuambie ukweli. Na Junior, tumemaliza hawa watu wako, wewe umebaki na Alfayo peke yake, leta wengine.
Kuna swali nikimalizia?
Ngoja, ngoja kidogo, huyu mzee aongezee kitu hapo.
Swali.
Mr. Speaker, the honorable members tell us this thing very clear about the issue of Anne Amadi. Anasema Anne Amadi aliresign akipatikana na scandal. Is that the criteria in Kenya? Ukipatikana na scandal wherever you are, then you just resign and things will just be square. Nafikiri ukipatikana na issue ambayo court case, then you should be taken to court. Was Anne Amadi taken to court?
Pea huyu ako na nini swali moja, tafadhali pea huyu.
Nataka tuambie mchakato ya kuandika msajili wa mahakama ni gani?
Ah, hiyo si utauliza lawyer. Mwalimu atajibu kweli? Hapana, sioni. Huyu lawyer atajibu.
Haina shida, tutajibu tu mali tunawezea na the lawyer atamalizia. Okay, Mr. Speaker, Mr. Speaker. Swali ya kwanza nimeulizwa kwa nini William Ruto aliweka judges ambao walikuwa wamekataliwa na Uhuru Kenyatta, na mwingine akaniwekea akasema ati nimesema kwa sababu ya political.
Umesema saa hii, sio kusema tu mwingine amesema. Tafadhali.
Oh, mwingine wacha nitumie the word.
Umesema.
Okay, twende hivi. Those judges ambao walikuwa wamepigwa breki na Uhuru Kenyatta, unajua tulikuwa ina campaign mode hiyo wakati, na ingawa we support the president, but hapo alifanya makosa. Hapo alifanya makosa.
Unajua hapo, tulia kwanza. Unajua wabunge uwanga wanasema saa zingine unaweza enda kwa uwanja upate mpira iko moto, itabidi upige bao mahali pengine. Naona umeshakuja line, unaona uwanja iko moto.
Sikiza, unajua hapa tunaongea ukweli. Usijaribu kudefend something that cannot be defended. Wakati kila kitu unaona, eh? Okay, Mr. Speaker, nataka tusikizane hapa. There's no way Shabana inaweza cheza na Manchester City na ifunge. So kama iwezani, wachana nayo. So Mr. Speaker, nawaambia hivi, makosa ambayo the president alifanya ile haraka, the first thing ambayo rais alifanya, hata before afanye chochote, hata before aweke ministers, hata before hata ajue hata State House inakaa aje, aliweka wale judges saba kazi, ambapo hapo kuna makosa sita, na hao sita wengi wao walikuwa na madoadoa ambao ni mbaya. So mimi nikimalizia nataka ni
Jibu swali ya huyu tafadhali.
Hiyo mtu wangu wa Matungu atajibu.
Sio nimesema, nimekwambia aje. Hiyo huyo hawezi.
I'm not a lawyer, I'm not a lawyer. I'm just a teacher. Nikimalizia, nataka nirudie.
Wewe, swali ni ya huyu ama ni ya nani? Ni ya huyu. Pea chukua swali lingine hapo basi. Huyu hata kuuliza swali mzito. Hata yako hajajibu.
Speaker, sikukuwa na swali lakini nilikuwa na point of information. Huyu rafiki yangu amesema kesi ya Anne Amadi. Anne Amadi hakukuwa na kesi, kulikuwanga na allegations. So, but Anne Amadi cleared himself by declaring he was not one of the directors of the company yenye ilikuwa involved kwa ile maneno ya fraud ya gold. So Anne Amadi had no case. Hiyo tumemaliza. Another point, the president was right to appoint the six judges because it is a constitutional mandate for the president. Why? The former president didn't present any case before JSC. That's where president ule mwenye alikuwa angesimamisha hao, lakini as much as JSC ime approve, the president has no power ya kukataa ama ya kukubali, anafaa kuwachagua wote.
Nani mbunge? Usipeane mic, niko na swali hapo. Ile wakati rais alikuwa anauza sera kwa gari, unakumbuka judges walikuwa kwa sera zake? Haikuwa kwa law. Sasa alikuwa anasema nikiapishwa nitaapisha majudges. Hiyo ulikuwa unasikia? Sasa usiseme ilikuwa kwa law, ilikuwa kwa sera za rais. Hapo nimejaribu tu kukaribisha kidogo.
Speaker, ni vizuri umenirekebisha.
Yes. Ah, hapana, mwenye anapingana akuje. Ile wakati rais alikuwa anauza sera, alikuwa anasema aje? Nikipita nitaapisha majudges. Sasa alikuwa anasema hivyo. Okay, pea mic. Pea mic tafadhali.
Kweli it's a constitutional, it is a mandate ya katiba. Na William Ruto kabla hajakuwa hapo alikuwa wapi? Deputy President of the Republic of Kenya. Kwa hivyo anajua kitchen mzuri kuliko mtu yeyote yule. Endelea.
So, Speaker, I don't want to respond with the Deputy Speaker what he has spoken. What I'm trying to educate Kenyans is this. The work of JSC is where is listed in our constitution. Once JSC he has approved somebody,
Aya, amesikia tafadhali. Hapa tunakuwa na heshima. Hapa tunakuwa na heshima. Hapa tunakuwa na heshima tafadhali. Aya, endelea.
So Speaker, ile yenye nilikuwa najaribu kusema ni hivi. The president ama the sitting president has no power ya kukataa mtu yoyote ama church yoyote JSC imeapprove. It is his or her constitution mandate ya kumapprove. So the former president hakukuwa na sababu yoyote ya kukataa wale churches. Kama alikuwa angepeleka through the Attorney General to the JSC. Hakupeleka malalamishi yake yoyote. So it was sounding funny wakati ameambiwa the list ndiye anasema hao watu wako na shida. Kama walikuwa na shida angepeleka kwa JSC through the Attorney General. The former president never did it.
Okay.
So
Order tafadhali. Okay, kando kati ya former president na huyu rais mwenye.